Kweli mimi sikuwa na taarifa kabisa kwamba kuna jambo gani mpaka hapo waziri mkuu aliponipa ujumbe kuniambia, bwana, kwa nini Kiteto kunaanza tena kuwa na vurugu? Bwana, jambo hilo liliisha, tulimaliza, inakuwaje? Sasa hebu nenda ukutane na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na kamati zao za ulinzi na usalama, uulize kwa nini jambo hili linajirudia tena Kiteto,
Tulijifunza kwamba kuna watu anaweza akawa hata wa wilaya nyingine, lakini akaja akagawa eneo la Kiteto.
kwamba ni la kwake.
Ndiyo hali halisi inayoenda. Na hata hapa tulipo, Mheshimiwa Waziri, tumepata ushahidi kwamba baadhi ya wananchi wetu ambao wamelima maeneo haya ambayo umeona na huko ulikotoka, wamegaiwa na wenye vitu wa vijiji ambao hata kata hii hawapo. Ni kituko. Lakini uzuri sana Mheshimiwa Waziri, eneo hili limefanyiwa matumizi bora ya ardhi.
Lilipimwa, lilipangwa.
Lilipimwa vizuri, likapangwa vizuri, na wafugaji waliamua eneo hili libaki kama eneo la kulishia mifugo. Siku za nyuma huko yalishafanyika maamuzi kadha wa kadha, ni jambo la kihistoria. Wakulima waliowahi kulima huku walishaamriwa na mahakama watoke kwenye eneo hili, wavune mazao yao waondoke. Na nyuma zaidi lilishatokea jambo kama hilo, wamelima kama hivi unavyoona, wakaambiwa wavune mazao waondoke.
Ondoka.
Trendi imekuwa hivyo. Historia ya miaka 3 iliyopita, eneo hili kwa miaka 2 kote huko ulikopita, umeona kuna baadhi ya maeneo hayajalimwa, yako wazi, na ukakuta maeneo mengine yamelimwa.
Ndio, yako wazi kabisa mwalimu.
Haya ni matokeo ya uchaguzi mkuu. Wako baadhi ya wanasiasa ambao wamegiriki sasa hili kuwa ajenda yao ya ushindi.
Sasa ardhi inayotumiwa na wafugaji inatumika kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Ardhi inayotumika kwa wakulima inatumika kwa ajili ya kulima mazao yao. Hawa wafugaji wanalindwa na sheria, hawa wakulima wanalindwa na sheria. Hakuna mtu asiyelindwa na sheria hapo. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa wilaya yetu ya Kiteto ilishatenga maeneo ya wakulima na wafugaji, na maeneo hayo ya wafugaji wanakaa wafugaji na mifugo yao, wanalisha, wanapata malisho ya mifugo yao. Maeneo wanayokaa wakulima, wanakaa wakulima, wanalima mazao yao. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuingilia eneo la mwenzake.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.